Wa Mungu nabii.
Ndio.
Binti huyu anasema ya kwamba ilikuwa ni ibada mojawapo ya Jumapili siku ya mwaka jana.
Ndio. Ndio.
Anasema ulimtabiria ukamwambia kwamba ninaona kazi ya hoteli inakuja mbele yako.
Ndio.
Itakapokuja usiikatae.
Ndio.
Anasema wakati huo kweli alikuwa hawazi wala afikiri kwamba atapata kazi kama hiyo.
Ndio.
Lakini anasema ikupita muda ile kazi aliipata na amemshukuru Mungu ameenda Dodoma na ile kazi ameshaipata ya hoteli yuko Dodoma na this time anaifanya hiyo kazi, anamshukuru Mungu amepokea.
Amina, karibu.
Nilikuja ibada ya mwaka jana mwezi wa 11.
Aha.
Ilikuwa siku ya Jumamosi.
Aha.
Baba ulinipa unabii kwamba kuna kazi ya hoteli unaiona nitaitiwa. Nisikatae hiyo kazi ikitokea niende. Na kweli hiyo kazi ikatokea na nikaenda.
Ngoja, na wakati huo ulikuwa hujawaza kupata kazi kama hii?
Sikuwaza kabisa.
Na hujasomea?
Sijasomea.
Na ulikuwa hujui kwamba utapata kazi hiyo?
Hapana.
Nikamwambia utapata.
Ndio.
Ehe.
Na nikapata hiyo kazi Dodoma, nikaenda kuanza hiyo kazi.
Ehe.
Nimefanya siku ya kwanza kama mhudumu wa kawaida. Siku ya pili nikaambiwa nitakuwa keshia.
Eh.
Power.
Najua makofi yako ni kama yanatia wivu fulani. Ngoja. Siku ya kwanza ukafanya kama mhudumu wa kawaida.
Ndio.
Siku ya pili,
Keshia.
Siku ya pili ukawa kama keshia.
Ndio, ndo mpaka leo.
Mpaka leo.
Ndio. Na ushuhuda mwingine.
Ehe.
Nimekuja Babati siku ya Jumamosi usiku.
Ehe.
Nimekuja nikiwa naumwa, nina mwezi mzima naumwa.
Ehe.
Nilienda hospitali kwa mara ya kwanza, nimepima nikaambiwa nina UTI.
Ehe.
Nikatumia dawa ambayo ni dozi ya sindano.
Ehe.
Nilipewa sindano 5. Siku ya mwisho ya sindano usiku nilala nikaota. Niliota kuna mama namfahamu, binti yake amefariki. Tukiwa tupo msibani, yule binti alibadilika akawa ni mdogo wake. Baadaye wakati watu wanaaga nikasema mbona kama huyu binti ana sweat na anajifuta? Wakasema hapana, ni wewe ndio unaona hivyo. Baada ya hapo yule binti akaamka akawa analia. Tukamtoa nje tukawa tunambembeleza. Sasa baadaye story ikageuka kuwa ni mimi ndo aliyekuwa kwenye lile jeneza.
Ehe.
Na kuna wamama ambao walikuwa wanagawa chakula wakaniambia mshukuru Mungu umeamka mapema, nafsi yako ilikuwa inazikwa. Mshukuru Mungu kwa hilo.
Ehe.
Wakaniambia unaona umewekewa hadi super glue mdomoni, nikaambia ndio, mdomo unaniuma na umekuwa mzito siwezi kuongea.
Ehe.
Na nilipoamka kweli mdomo ulikuwa unaniuma.
Ulipoamka asubuhi.
Ndio, upande wa kulia.
Mnaelewa ndoto? Mnaelewa? Ehe.
Baada ya hapo nikasikia kama tumbo linaniuma.
Ehe.
Nikalala tena ule usiku, nikaota kuna mbibi kaja, simjui. Nikawa nagombana naye ananyang'anya nguo yangu ya ndani niliyokuwa nimeivaa. Nimegombana naye sasa nikaanza kusali. Nilipokuwa namkemea yule bibi akawa anabadilika. Sura zinakuja tofauti tofauti. Nimeamka wapembeni yangu akawa ananiambia mbona ulikuwa unasema fire? Nikamwelezea ile ndoto nilikuwa naiota. Akaniambia simama na Mungu, sali, hivyo vitu vitatokea. Kweli baba, nilianza kuumwa tumbo pale.
Baada ya ndoto hiyo.
Ndio.
Unakumbuka somo la ndoto? Unakumbuka somo la ndoto?
Ndio.
Ehe.
Tumbo likawa linaniuma na nikaanza kuona uchafu na nitoka kwenye sehemu za siri.
Ehe.
Uchafu unaotoa harufu kabisa.
Ehe.
Nikaenda hospitali, nimefika nimepimwa ultrasound, sina ugonjwa wowote.
Ehe.
Nikarudi nyumbani, walinipa dawa za maumivu. Nimekaa wiki nzima siwezi kula, sili chochote, na kunywa uji.
Ehe. Ehe.
Tena nakunywa nusu kikombe tu.
Akanini? Akaota ndoto amekufa. Walitaka kumzika. Akaota ndoto nini? Ya tumbo. Angalia, baada ya hapo akaanza kuumwa. Yuko anaumwa serious. Na angalia, ndoto moja inaweza ikaharibu maisha ya mtu. Ndoto moja inaweza ikatengeneza maisha ya mtu.
Oh, yes.
Wewe unaonaga rahisi. Maana yake huwa bwana alikuwa anaenda kufa sasa. Ehe.
Baada ya hapo nikarudi tena hospitali. Wakanipima ultrasound tena, hakuna ugonjwa wowote. Daktari akaniambia ngoja nikakuangalie, akaenda kufanya kama ananisafisha na waliniuliza umewahi kutoa mimba, nikaambia hapana, sijatoa mimba na nina mtoto. Amenisafisha hakuna chochote kinachotoka. Nikabidi niongee na mama, mama akaniambia nenda kule kwenye maombi ulipokuwa unaendaga ambao ni hapa. Nikafunga safari ndio nikaja hapa. Nina mwezi tangia nimeumwa. Nimekuja Babati Jumamosi usiku.
Juzi.
Ndio.
Jumamosi ya juzi.
Ndio.
Aha.
Jumapili nikaamkia hapa, nimekuja saa 5 asubuhi.
Hapa.
Ndio.
Aha.
Nimekaa ibadani ulivyoita watu wa mkoani na waliokuona ofisini nikatoka.
Ehe.
Nimefika hapo ukaniombea, ulivyonishika kichwa nikahisi kama maumivu yamepungua.
Wewe ulikuwa unatokea Dodoma.
Ndio.
Ehe.
Umeniombea ukaniambia Jumatano unione ofisini.
Ehe.
Sasa tukiwa tuko kwenye maombi Nikawa najiombea mwenyewe, nimejishika tumbo. Nimekaa nikasikia njaa imeniuma. Yaani sijawahi kusikia njaa.
Ngoja. Unajua kusikia njaa? Kwa muda gani?
Sijawahi. Mwezi mzima.
Haunaga njaa kabisa.
Sina njaa wala appetite ya kula. Nashindia uji robo kikombe nusu nikijitahidi.
Robo kwa siku.
Ndio. Ndio. Nikijitahidi ni nusu.
Ndio chakula chako?
Ndio, mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Ndio.
Unakumbuka ile ndoto yake? Ninampelekea wapi? Kifo. Lakini kwenye ndoto aliona ushindi.
Oh yes.
Ushindi anaupatia wapi sasa?
Kanisa.
Ndio maana faida ya kuhudhuria kwenye nini?
Ibada.
Hata kama mtu anakuombea upate kazi, hata kama ni Marekani, kila baada ya muda unakuja kwenye ibada.
Oh yes.
Uje ufanyie check up ya kiroho.
Oh yes, amen.
Maadui hawapendi tukiona tukiwa tuna nini? Baraka, tuna afya njema, tunafanikiwa katika mbili tatu. Huyo hapa anataka kumuua.
Nilivyotoka hapa kwenye ibada, nimefika nyumbani nikawaambia nina njaa, wakashangaa.
Wakashangaa.
Ndio, wakaniambia leo una njaa, unataka kula nini? Nikaambia chochote ambacho kipo nipeni nile. Nikapewa chakula. Nilikula kijiko cha kwanza sikuamini, nikameza, nikala cha pili, cha tatu nikaambia inatosha, siwezi kuendelea. Nakaa na mdogo wangu, akawa ananisisitiza niendelee kula, nikaambia kwa leo niishie hapa, kesho natumai nitakula tena.
Ngoja.
Kesho
Mnamuelewa?
Oh yes.
Mwezi mzima bila kula chochote, anakunywa uji robo kikombe. Amekunywa sana siku amezidi nusu. Ndio chakula cha siku. Baada ya kuja tu hapa, baada ya maombi ya si mnakumbuka maombi ya juzi niliwekea watu mmoja mmoja mkono?
Ndio.
Si mnakumbuka?
Ndio.
Prayer line. Mnakumbuka mstari wa maombi?
Oh yes.
Aha.
Kesho yake ambaye ni Jumatatu, mchana nilishindwa kula, nikanywa uji tu. Ila usiku baba nilikula, yani nimekula vizuri mpaka leo ninavyoongea hivi nimekula.
Na umepona.
Nimepona, sisikii maumivu wala hakuna uchafu unaotoka.
Oh yes, amen.
Haya makofi yako sio kabisa. Sijasikia vigelegele vya kina mama.
Amen, amen, amen.
Hivi unaelewa ushuhuda huu?
Oh yes.
Baba nakushukuru. Asante kwa kumponya binti yangu huyu. Asante kwa kumepusha na kifo. Mlinde, mtunze wewe mwenyewe. Huo mshale moto naurudisha kwa adui katika jina la Yesu. Amen.